Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, katika round ya tatu mtu wangu, mambo mseto ndo hii hapa pamoja na Bamboo. Ya, unapata ngoma zile kali ambazo napenda DJ Flash akiwa anahusika. Ndio maana tumeifungua chapter ya tatu na Bamboo mazee, manake Bamboo ndio hivi hapa tayari kishafika. Karibu kwenye show by the way Bamboo.
Hey, asante sana bro, mambo vipi?
Yaani Mungu anasaidia, kila kitu kiko vizuri.
Au si, yes, kila kitu ku fresh.
Aha.
Fresh, kazi mpya, mambo mpya, mavideo mpya, yani kila kitu mpya.
Aha. Okay, watu wanauliza Prezo yuko wapi?
Ah, Prez bana hakuweza kuja, alikuwa na emergency fulani kwenye ofisi huko Kitengela, so hakuweza kuja, but mi namrepresent.
Okay. Tunamrepresent. Alright, tunamrepresent.
Yeah.
Kwa hivyo usikonde, tunaweza kumpigia baadaye, tutakuwa tunaongea naye Prezo, kwa hivyo usiogope.
Yeah.
Alright, so kwa haraka haraka labda nitaanza kukuuliza, yani umekuwa kwenye mishe mishe gani? Unajua wewe ni bonge la presenter, bonge la star kwenye fan, yani kila kitu huko, kila mahali una cover. Umekuwa kwenye mishe mishe gani?
Yani nilikuwa nafanya biashara za background kidogo na sistangu kidogo, so unajua Victoria sahii anafanya vizuri sana. Alafu pia yani nimekuwa nikirecord project zangu, mixtape na album, na bado kuna yani just basically music, yani nimekuwa nikiconcentrate na music na biashara behind the scenes.
Aha. Okay.
Yeah.
Huyu dadako mbona hamjafanya kazi ya familia? Wewe, yeye pamoja na Kimya.
Yani tushawahi, yani tumefanya yani mixtape tayari, tumetoa moja, hiyo haikusikika vile, but zinakuja.
Commercial, commercial.
Yeah, hiyo haikuwa commercial, hiyo ilikuwa ile laid back, yani tutapiga moja ya club.
Aha. Aha. Okay.
Yeah.
Alright, so Bamboo is here mazena, kama unavyojua ni kwamba Bamboo ana project ambayo amefanya inaitwa Za Ovyo ambayo ameifanya pamoja na Prezo, ambapo tutakuwa tunaizungumzia na pia tutakuwa tunakupatia nafasi ya kuweza kuinteract na Bamboo kwa njia ya Twitter. Mpate kwenye Twitter at
At the real Bamboo.
Alright, unaweza ukamcheki pia kwenye Instagram vile vile The Real Bamboo. Na unaweza ukanicheki pia hapa at Mzazi Willy Tuva Radio Citizen and Radio Citizen FM. Ni Mseto Friday. DJ Flash akiwa kwenye upande wa pili, mtu wangu tunaburudika na muziki wa kizazi kipya. Anaitwa Bamboo mazee kwenye hiyo ngoma mtu wangu, ni ngoma moja long time ambayo ukisikia inakupatia yani feelings fly, unakumbuka those days, na ni ngoma ambayo haichoki mazee.
Alafu ilikuwa based on a true story, yani haikuwa uongo yani.
Oh, really? Uliandika ngoma ya ukweli yani ilikuwa what happened?
Yeah. Yani ni ile dem nilikuwa namdate those days alikuwa anaitwa Vanessa. So you know me and me, kusema ukweli man, me I was in love, why lie? Lakini sasa as time went, yani we just parted ways, yani story ni refu, but in the song yani I'm explaining the story.
Nisamee.
Yeah, so ni ile, you know me, I did things kwa side yangu, nilifanya makosa kidogo, yeye alifanya makosa kidogo, so you know yani it was something where we needed to yani kusameana, au sio?
Alright, alikusamea?
Yeah, but at the same time bana, mi ilibidi niende Ulaya nisome kidogo, naenda kusoma political science, so ikawa ni hivyo bana, tukaachana.
Okay, yuko wapi sasa hivi Vanessa?
Nasikia ameolewa, maana nasikia kuna watoto wawili, sijui. Yeah, ako mali tu.
Yes. Kwa hivyo haujai kumtafuta wala kuwasiliana?
Yani ana Facebook, ana yani hapendi hizo vitu,
Kwa hivyo unasikia kuchoka mbaya sana.
yani ni ile but ilikuwa zamani, yani shapona, niko fresh.
Inakuuma. Alright. So talking about relationship, uko na mchumba, uko na familia?
Mi niko single, single and free to mingle.
Ai. Are you serious?
Sina dem, niko single straight up.
Yeah. Tangu Vanessa?
Yeah.
Na una survive?
Si ndio? Ikifika hiyo time tafika hiyo time. I mean, there's a few dates nishaenda, but sitataja majina.
What happened? Mbona huku stick
Hapana, ile yani just one or two dates, but ile yani unajua sina time pia man. Every time mazee I'm on the move.
on the move going where?
On the move bana, hapa na pale, business bana, shows, kila kitu yani. Kuna areas si huenda other outside of Nairobi, bana.
Easy.
Nimependwa sana pia huko. Huko ma Kitale, huko ma, yeah, TZ pia.
Unapata love mpaka unasahau kuchumbia kwa sababu unaona ni wengi.
Bana, but you know, bado tuko bana.
Ngoja mimi nina swali.
Tuna represent, eh?
Mimi nina swali moja nataka nikuulize Bamboo.
Yeah.
Haujakuwa na sasa hivi uko single kwa sababu labda wengi mabinti ni wengi wanaokutaka unashindwa kuchagua, ama ni kwa sababu tu hujapata the right person?
Sijapata the right person.
Oh, really?
Bado.
Okay.
But I know she's out there somewhere. Ako tu mahali, yani nitampata tu.
What are the qualities that you're looking for?
Mungu akipenda, si ndio? Yani bana, hardworking, beautiful lazima, yani smart. Yani mtu yani ana roho safi.
Lazima awe na roho nyeupe.
Yeah.
Roho yake sharti iwe nyeupe.
Safi sana.
Alright. Hizo ni qualities ambazo anaziangalia. Changamoto ushai face kwenye relationship ikaku hurt sana, labda uka heartbroken. Ilikuwa ni kama gani? Demu wako alikufanyia nini ukaumia sana?
Hiyo situation ya Vanessa.
Ndio the worst.
Yeah, hiyo ilikuwa the worst. But tangu that time, yani unajua unavyo grow bana, unakuwa mature kidogo.
Yeah.
Yeah.
Okay, so tukiendelea mbele, moving forward mazee, kwenye round ya tatu, mambo mseto mtu wangu, taste the feeling na Coca-Cola. Tunaburudika na Coca-Cola, unapata utamu hapa wa ngoma tamu za Bamboo. Bamboo ana kazi amefanya na Prezzo, tutakuwa tunaizungumzia baadaye, kwa hivyo chill uweze kuifahamu na uweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Sasa hivi industry mazee ime grow industry yetu ya Kenya. Imeweza kuwa na mambo mengi sana. Ukicompare na Tanzania na Uganda, kuna vitu ambavyo wewe kama mtu ambaye umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu unaweza ukasema kwamba vimefanyika positively. Kenya unaweza ukasema tuko vipi sasa hivi?
At least naweza sema kwa industry yetu hapa Kenya, intellectual property yani imeanza kuwa kitu muhimu, yani watu wanaiangalia, yani kotini pia inakubalika, yani so intellectual property is being taken seriously. Hii ndio kitu tulikuwa nahitaji sana so that industry iweze kufanya kazi, publishing, copyrights, mechanical rights, all the rights, yani zile rights msanii yeyote ako nazo now, yani kisheria at least inakuwa recognized. Before it wasn't recognized. Na hizo ndio vitu tunahitaji kwa industry, because bila hizo vitu, especially the legal aspect, you can't make money.
Okay.
Yeah.
There was a time ulikuwa na tatizo na MCSK, imefikia wapi?
No. Mi sikuwa na tatizo na MCSK.
Okay, kulikuwa labda na vitu, kulikuwa na kama ama?
No, sio mimi. Sio mimi.
Okay, what is it?
MCSK tumekuwa cool now, yani of course
What do you have to say about them, about MCSK na jinsi ambavyo wana run shughuli zao?
I think sasa, hiyo ni kesi bado inaendelea kotini. But obviously they had to fire their CEO, Mr. Morris. Mi sijui the details behind the scenes as to why they did it, but obviously watu walikuwa na feel nika huyu jamaa hafanyi kazi yake, or they're just not satisfied with his performance.
Okay.
Sasa ilibidi wamchuje.
Akatolewa.
Akachujwa, akasolewa.
Alright. Alright. Tunazidi kusongea mbele mtu wangu, najua kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo uko navyo, labda ungependa kumwambia namzungumzia Bamboo, na pia labda ungependa kusikia mawili matatu kutoka kwake. Bila shaka nitakupatia nafasi ya kuweza kupiga simu na kuongea naye. Isitoshe ni kwamba pia alikuwa aje hapa na Prezzo, but Prezzo amekupatikana na emergency, angeweza kufika hapa. So yuko hapa kwa ajili ya kuweza kumrepresent. Stand by. Kuna ngoma kadhaa.
Yeah, kazi.
Unaizungumziaje by the way Bamboo, kazi yenyewe?
Kazi fresh.
Imekaa vizuri?
Kazi fresh, eh.
Okay. Alright, sasa hivi kuna project ambayo umeifanya ambao umefanya na Prezzo, ilikuwa ni surprise kwa watu wengi sana unajua.
Yeah.
Alafu it was a perfect collab. Na ngoma yenyewe imekaa vizuri kwenye mstari.
Yeah. Shukran bro, shukran man.
Alright. So kwa nini mlifikiriaje pale mkasema acha tuunganishe nguvu tuweze kufanya hiki kitu?
Unajua ilikuwa story tu tulikuwa tunaongea.
Aha.
Yani tulikuwa tunaongelea zile vitu zinatuudhi, yani watu wanatuudhi wakifanya hivi, wakifanya vile nini.
Aha. Aha.
Yani so tukasema hizo ni za ovyo. Tukasema hiyo yenyewe hiyo inaweza kuwa chorus moja hapo funny sana.
Aha.
Tukatry just like that, yani in conversation tu tulikuwa tunaongea tu.
Aha.
Yeah.
Kama kupiga story tu na kitu kikazaliwa.
Yeah. Yeah, hivyo tu.
Za ovyo. Kwa hivyo mlikuwa inspired na nini? Nini ilikuwa imewakera sana kuhusiana na hizi story?
Unajua hizi mi sana sana ngoma zangu were based on a true story.
Aha.
So zile vitu mi hupitia kwa maisha, those are the things mi huongea kwa mziki.
Aha.
Yeah. So ilikuwa based on a true story. Everything umesikia kwa hiyo ngoma ishaifanyika.
Ah, very true.
Yeah.
That is very very true.
Yeah.
Kuna kipindi fulani wewe na Prez mlikuwa hampo sawa. Ilikuwa ni showbiz, ilikuwa ni hype ama ilikuwa ni real?
Hiyo ilikuwa yani ile healthy tu, yani ile competition. Yeah, ile healthy competition tu, yani ya kuleta excitement kwenye game kidogo.
Competition. Aha.
Yeah.
So ilikuja mkaifunga hiyo chapter.
Yani, yeah, na tuka record Shikanare.
Aha, very true. Na ikafanya vizuri.
Yeah.
Okay, sasa tukija kwenye issue ya wakati ambapo wasanii unasikia kwamba oh sijui anazozana na huyu. Unafikiri, do you think it's necessary katika industry? Do you think inafanya industry ikae vibrant?
Okay, kuna pros and cons, kuna advantages zingine because at least watu wanapata excitement fulani, but wanapata hiyo excitement on the wrong thing. Lakini media wanapenda hizo stories sana.
Aha.
Yeah, especially newspapers, magazeti, nini.
Aha.
So, yani at the end of the day though, huwezi pata yani some like gospel singers ama wacha hata gospel, yani country music wakidisiana yani, and those guys do very well.
They do.
Yeah, so utaipata tu kwa hip hop, but I think it's the competitive nature of hip hop music.
Aha.
So yani inasaidia, yani kuna vile yani inafanya mtu yani ajitahidi sana, awe tayari at any time.
Okay. Kwa sababu huwezi jua mwenzako anafanya nini na atakuchapa na nini. Alright. So tutakuwa tunasikiza ngoma za ovyo baadaye kidogo mtu wangu, ikiwa katika raundi hii hapa ya tatu na ya mwisho ya mpango wa Mambo Mseto pamoja na Bamboo, na kwenye line ya simu tuko naye Le Grand King, mwite Prezo. Mambo vipi mshikaji wangu Prez?
Inakuwaje mzazi? Shikamoo mzazi.
Marhaba. Ukuta unaongea. Ukuta unaongea, unakutafuta, unaulizia inakuaje? Mbona hujafika studio?
Aise, pole sana man, nilikuwa na shughuli huku Kitengela.
Naam.
Kuna ofisi fulani hivi nafungua, yani ile branch yetu nyingine ya clinic.
Okay.
Kwa hiyo ndio nilikuwa kwenye mitikasi, yani na parangano huku, ila nikajua kwamba ndugu yangu Bamboo atawakilisha asilete za ovyo.
Hajaleta za ovyo, ameweza kufika na amekurepresent vizuri sana. Mafans wako wanakusikia na najua kwamba kuna mengi sana ya kuweza kutaka kujua na pia ya kusikia kutoka kwako. Sijui unaweza ukawaambiaje kuhusiana na project yenu mpya ambayo umeitoa za ovyo?
Aise, kusema kweli no, yani ni baraka yani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bamboo sasa hivi ni jirani yangu, afu kuna kazi kibao ambazo tumefanya, so tukaamua tu kwamba wacha yani ngoma ya kwanza kurelease tufanyie hii za ovyo.
Aha.
Kwa sababu kuna watu walikuwa wanatuletea za ovyo yani sana, so tukaamua kuiangusha yani. Lakini bonge la ngoma uone unaje mzazi?
Iko vizuri komia, ndio maana inakula kama rotation hewani.
Au sio? Ndio maana nakumind ndugu yangu.
Ndio hivyo sasa brother. Sasa unajua baada ya kusema kwamba kuna projects kadhaa mmefanya na Bamboo, swali ni je, kwani mnataka kutengeneza kama ushirikiano wa kufanya kazi kama vile ambavyo labda mnafanya kama group, kama kundi, ama inakuwaje?
Jinsi inavyoelekea kusema kweli nafikiri ndio hivyo hivyo, kwa sababu hata jana usiku tulikuwa studio, juzi pia tumekesha studio. Kwa hiyo yani ni kazi tu, yani tunajipa shughuli wakati wote, kwa hiyo huwezi kujua ni kitakachotokea mbele.
Alright, mwisho nawaambiaje mafans wako wanaokusikiliza?
Mafans wanaonisikiliza wasidhani kwamba nimenyamaza. Unajua mi bado yani nawahangaikia, nawaparangania. Ngoma zipo kibao, tunavyoongea hivi tunapangia ni hiyo video ya za ovyo.
Okay.
Kwa hiyo hivi karibuni yani video itakuwepo, afu kazi inaendelea. Nimetoka Dar es Salaam juzi, nimefanya collab na Baraka the Prince.
Wow.
Nimefanya collab na Dogo Janja, nimefanya collab na Mr Blue. Yani ngoma zipo kibao za kufa mtu.
Alright, tutakuwa tunasubiria. Nimefurahi sana kuongea nawe mshikaji wangu hewani.
Asante, na mimi pia nashukuru sana yani mzazi.
Alright, salute kwako Prez.
Asante sana kwa support unayotupa sisi na industry nzima, yani kwa niaba ya wasanii wote na kushukuru mzazi wetu.
Asante sana bro.
Afu msalimie bonge la DJ wangu najua
Flash.
DJ Flash.
ananisikiza.
Anakusikiza hapa.
Au sio Flash, mambo vipi?
Flash, unasalimiwa, mambo vipi?
President.
Au sio kama kawa bro?
Vipi, niambie bro.
Hello.
Unanipata bro?
Okay, tumempoteza lakini hata hivyo fresh, salamu zimefika. Asante sana Prezo. Mtu wangu tukiwa tunamalizia malizia, Bamboo, unaweza kuambia mafans wameweza kusikia ujumbe kutoka kwa Prezo?
Yani bana, kuna yani projects zinakuja na ni kali kali, mistari, si mnajua kazi yetu ni yani mistari, yani hizo ndio tunataka, yani skills.
Yeah. Hatari. Okay.
Yeah, hatutaki za ovyo.
Salute kwako, asante kwa kufika mtu wangu, asante kwa kusikiliza Mambo Mseto. Tunafika mwisho, ndio hivi hapa tunapatana kwenye Mseto East Africa saa 10 kwenye runinga ya Citizen.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.